Kongo daladala au matatu wanaita
Taxi rapid.
Taxi rapid.
Rapid. Hapo kama sio Mwarabu huwezi ukakitamka.
Hatari.
Uganda. Kama kuna mtoto mmoja wa mheshimiwa waziri huyu Majaliwa, mtoto wake kabisa wa kumzaa,
Mheshimiwa
mtoto wake mimi nimemsaidia sana pale, lakini pia nilisaidia sana.
na alikuja kusoma,
Alikuja kusoma, alikuwa anasoma Makerere University kabisa hapa Tanzania. Namuita ya hawaingilia Mtanzania na maajabu. Nikaona watoto wamemwaga dela, dela ziko zinapuchuka puchuka pale, nikasema ya ya ya. Sasa nikaona watu wanaenda tia kwa hela, mimi nikajua labda ukitia kwa hela yule unampa hela utaondoka naye. Nikatia la kwanza 5,000 tano zote zikaisha. Mwisho wa siku sikuona hata mtu.
bi mkubwa.
Bi mkubwa anatomboka, niko na watoto wangu hao hapa, nao mtaomba vitambulisho.
Ya kutomboka ni kuongea jamani, ha?
Ambe lugha nyingi kichwani.
Kwa Wakongomani akisema anatomboka ina maana kwamba anazungumza, yani anaongea, anafunguka.
Yaani anaongea kwa hasira.
Aha.
Unanielewa?
Maana bwana Watanzania wanakuwa waelewi. Karibu mpenzi mtazamaji kwenye kipindi chetu cha Travela Boda2Boda, lile pindi ambalo linakukutanisha na wanaharakati, watafutaji na watu wote ambao wameacha mataifa yao kuja ughaibuni kutafuta maisha. Umeona bwana. Na kuendesha kipindi hichi naitwa Emzona Classic, na leo nipo na Shakur, bila kumsahau sponsor wetu Mukuru. Umeona bwana, Mukuru ni app ambayo inatumika na diasporas Afrika Kusini kutuma pesa nyumbani, kutuma Tanzania, kutuma Uganda, kutuma Kenya, kutuma Rwanda, kutuma Nigeria, kutuma mataifa yote ambayo unayajua yako Afrika. Umeona bwana, ina uwezo wa kutuma. Hata pia unaweza kutuma pesa UK, unaweza kutuma pesa USA na mataifa mengi ambayo yapo. Ni almost karibu mataifa 52 ambayo unaweza ukatuma pesa ukitokea Afrika Kusini. Jitahidi ujiunge na Mukuru, utaona namba hapo na itakuwa ni rahisi sana. Unaweza ukampigia wakala na akakuunganisha popote ulipokuwepo Afrika ya Kusini. Vigezo ni kuwa na pasipoti ambayo iko hai, yani ambayo haijaisha. Kama pasipoti yako iko na miaka 10, basi iwe ambayo haijaisha miaka 10. Ni rahisi sana, unaweza ukajiunga na app yetu ya Mukuru na ukaweza kufanya huduma hizo. Tuko na story hapa na bwana Shakur, yuko Uganda, aliingia na pesa nyingi sana na mwisho wa siku pesa zimemwishia, akaanza kufanya shughuli za pale hapa na pale. Nataka tu kwa haraka haraka na kwa kifupi tutoke Uganda sasa tuendelee nchi nyingine, maana yeye anasema ni Mtanzania Mkongo au ni Mkongo Mtanzania. Umeona, Mwafrika, African boy akiwa Uganda pale alifanikiwa kujifunza vitu vingi. Sasa yuko Uganda, tunataka tuone ametoka vipi Uganda, amefika vipi Tanzania na maisha yalikuwaje Tanzania. Uko zako sasa pale Kampala bado umeshakula bata na watoto wa Kiitaliano, umeshakula bata na watoto wa Kiganda, Kinyarwanda, umevuruga kote.
Nimewavuruga vuruga wote. Na ndo kwenye nilijifunzia, kwa lazima niwachanganye. Nakumbuka tumepiga piga, nimepiga mishe nyingi nyingi sana pale, lakini ambaye alikuwa ananiongoza sana ni huyo Sobi. Na ambaye amenipitisha kwenye magenge mengi sana. Kama kuna sehemu inaitwa Kisenyi najulikana sana. Kuna sehemu inaitwa Kibuye, kuna sehemu inaitwa hapo wapi Mulago, Kamocha. Hapo kuna hii hapa inaitwa Hatari, yani Kivulu. Kuna sehemu nyingine inaitwa ni hatari sana hiyo sehemu hiyo, ni hiyo hata ukipita na mguu na kuomba license.
Na huko kote unaenda Kaboi Kaswahili.
Mimi naenda kama boy Mswahili, Kaboi Kaswahili ni Kaboi Kaswahili Kampala nzima ile.
Aya, twende sasa, ikawaje? Yani driving force gani ilikufanya ukatoka sasa Uganda ukaja Tanzania?
Sasa hapo baada ya kukaa sana hapo takriban kama almost 6 years or 7. Yeah. Kwa hiyo nikawa Nakumbuka sasa yule mtoto kumbe asharudi kwao. Nakuja kuingia siku moja kwenye Facebook, nakuja kutana message zake nyingi nyingi kama 10 na kitu.
Mtoto sasa wa Kiitaliano au mchumba wa Kiitaliano, mwanamke wako wa kwanza.
Yes. Nakuja kukutana naye pale. Mwisho siku message zile, yani kwamba uniambia utakutana naye huko, mimi sijui ilikuwa hivi. Si unajua tena watoto wa kike, afu wenyewe watu wadogo wadogo hivi. Afu wote tulikuwa wadogo. Kwa mwisho siku pale kani expire mimi na mimi niende Tanzania. Lakini before nakuja kukumbuka kwamba of course mamangu ni chimbuko la pale. Unanielewa? Chimbuko la pale. Kwa hiyo inabidi tu nifanye force yoyote ile. Mimi nifanyeje? Niruke. Kwa hiyo nikaanza kupambana kutafuta transport hapa na pale. Ya mwisho siku nakumbuka tena ilikuwa ni Ijumaa. No, sasa hiyo safari nakumbuka ya kuja Tanzania nilianza Alhamisi jioni. Nilianza Alhamisi jioni saa 10 nakumbuka, nikapandaga taxi mpaka Mtukula. Nikajikusanya kusanya pale na pesa. Na pesa nimetoka nimepiga ruti zangu, kwa sababu nilikuwa nafanya pale already nishafanya, nimefanya fanya kazi na kampuni nyingi nyingi za mabasi. Kwa nimefanya na Friends, Baby Coach, unazijua Gaga. Kuna nyingine inaitwa Jagwa. Mpaka hata yani ilinipa maarufu sana Tanzania ni Jagwa. Kwa mwisho siku nikakusanya hela wangu nikaruka, nikapandaga zangu taxi mpaka Mtukula.
Ukisema taxi hapo kidogo watu wa nyumbani Tanzania unawachanganya. Taxi ni private kule nyumbani, huku taxi ni daladala. Tukiwa Afrika ya Kusini taxi tunasema ni daladala, au tunasema matatu kwa Kenya, au kwa Uganda wanasema taxi wanahitaji
Ano, hii ni hivyo hivyo taxi.
ni taxi pia.
Lakini zile ambazo sisi tunaziita taxi kule wanaziita special.
Oh, kwa Uganda sasa.
Si unajua umri umeenda tena.
Special. Kwa special sasa inasimama upande wa private au inasimama upande wa hizi daladala?
No, special inasimama upande wa private.
Oh, private.
Daladala inasimama upande wa taxi.
Okay, sawa. Kwa hiyo sisi tu kule Tanzania ndo tunaita daladala, au Kenya wanaita matatu.
Daladala. Matatu.
Hivi na Kongo wanahitaji daladala.
Hapana. Hapana. Kongo zinaitwa taxi rapid.
Kongo daladala au matatu wanaita
Taxi rapid.
taxi rapid.
Rapid.
Okay.
Hapo kama sio Mwarabu huwezi ukakitamka.
Hatari sana.
Yeah.
Okay. Aha.
Bwana, mimi hapo kweli nikapanda, tuseme hiyo ni daladala masafa marefu tuseme. Kama kwa Tanzania tuseme kama zile mpanda costa zinazotoka Dar es Salaam mpaka Arusha, Dar es Salaam mpaka labda Morogoro. Like that, kuna costa zile. Yes. Au kuna vile vidada vinapaki pale sasa hivi viko Mbezi pembeni opposite na Magufuli stand, vinaendaka mpaka Morogoro vile. Unaona, sasa nikapandaga kama vile vikanifikisha mpaka mpakani.
Huo mpaka sasa wa Uganda
No, ya Uganda na Tanzania.
na Tanzania. Na unaitwaje vipi?
Kama iko swali, Butukula.
Mtukula.
Tukula.
Mtukula.
Hiyo ndio mpaka wa Tanzania na Uganda, Mtukula.
Nauliza hivyo kwa sababu sijawahi fika, kwa hiyo najifunza pia vingi kupitia tutaenda.
Wewe si mzee wa kazi kazi, tutaenda.
Ya sponsor wetu Mukuru watatupeleka huko.
Yupo Mkuru, yupo anatupeleka huyo. Mabaharia wapo kibao pale.
Angalia wapo.
Na kuna watoto kama, kuna watu kama watatu pale wa Tanzania before sijakuja Tanzania walifanya kuniexpire mimi niende Tanzania, nilikutana nao hapo Uganda. Kama kuna mtoto mmoja wa mheshimiwa waziri huyu Majaliwa, mtoto wake kabisa wa kumzaa.
Mheshimiwa.
Mtoto wake mimi nimemsaidia sana pale, lakini pia nilisaidia sana.
Na alikuja kusoma.
Alikuja kusoma, alikuwa anasoma Makerere University.
Okay.
Yes, nimemsaidia. Na kuna mwingine mtoto ambaye ni baba yake pia ni kiongozi. Yote sitaki kumtaja. Naye nimemsaidia sana sana.
Tena yule, yani nilikuwa sina hili wala lile. Kuna ndugu yako anakutafuta, alikuja juzi afu jana hujafanya kazi, yuko pale ofisini.
Mtaje hata jina moja tu, jina lake tu.
Pagumu sita.
Usitaje la baba yake wala la ukoo wake, yani jina lake tu ili akukumbuke mwanao.
Ule anaitwa Wajibu.
Wajibu.
Anaitwa Wajibu ndio jina lake hasa. Baki sitaki kulitaja kwa sababu ningilitaja tu majina mali pale tayari mmemjua ni kiongozi gani.
Bwana Wajibu ndugu yako bwana, mlikula naye bata sijui pale, mlisaidiana, usimsahau bwana. Mwingine watatu.
Na huyu wa kwanza ndo huyu anaitwa ni Edwin. Edwin, mtoto wa kiongozi. Ni anaitwa Edwin Majaliwa, yupo pale. Ya, ni expire sana mpaka mama yetu pia, mama Edwin Majaliwa amenisaidia sana. Amenisaidia sana. Sana. Na ndo amenifanya ku expire mpaka sasa hivi ni kama Mtanzania. Yeah, wale. Ule mheshimiwa mzee yule. Japokuwa mimi nimekutana naye, tumekaa naye siku moja, hatujawahi kupiga naye story moja mbili tatu hivi kama tumekaa. Ila natamani one day lazima. Na namuombeaga sana Mungu kwamba ule aishi tu paka muda ule ambao siku yetu itakafika mimi kukaa naye tupige naye story. Mke wake mimi alinielewa sana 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 sana.
Haya bwana mheshimiwa, kama unavyomsikia kijana hapa, umeona bwana alikutana na kijana wako na wakasaidiana, umeona ndo kama hivyo pindi limenikutanisha naye, umeona, na imani kwamba tunapiga story nzuri za kuweza kuwajenga vijana wenzetu ili waweze kukaa kwenye msimamo, wasiweze ku give up, kwa sababu kila mtu ambaye yuko nazo lazima alikuwa hana, hajazaliwa nazo, au sio?
Ya, ni kweli kabisa.
Ya basi na imani habari au message itakuwa itamfikia mheshimiwa na ataangalia jinsi gani atubusti, au sio bwana? Najua ukitoka na mimi nimetoka, au
Ni kweli, ni kweli. Hiyo ni true story. Kuna mwingine mmoja ambaye nilikutana naye lakini yule ni wa kawaida, mtoto wa Kinyamwezi yule. Mtoto wa Kinyamwezi anaitwa nani vile? Jina linanitoka kidogo kichwani, lakini ni mtoto wa Mbagala, anakaa Mbagala Kongowe. Anaitwa Abdalla. Abdalla nani vile? Anakaa Kongowe. Yeye ni mtaalamu sana wa kunyoa saluni hizo. Ndio naye nilimsaidia sana. Sasa yule alinikuta mimi maisha yangu ni magumu kidogo mpaka nimeshindwa, yani kipindi kile mwenye nyumba amenirudishia pesa zangu, ananiambia mimi sijakupangisha au mumende wala mabuibui. Mimi ninachotaka mtu alale ndani ya nyumba hii. Kwa hiyo kama hutaki kulala njoo nyumbani kesho. Nikafika, akaniambia unajua nini? Sitaki kugombana, mimi sitaki dhambi. Nishafanya dhambi nyingi sana na zingine bado nadaiwa. Kwa hiyo cha msingi chukua hela yako wewe tembea. Kwa mimi nikaendaga nikaanza kulala guest house. Nikawa nalipa 5,000 kila siku. Baada ya wiki ndo nikakutana na huyo Mnyamwezi. Naye ametoka Tanzania amekuja. Ndugu yake amemitwa kwenda wapi? Rwanda. Rwanda kufika Tanzania, nani Kampala, akamzimia simu. Kufika hajui Kiganda, hajui Kizungu. Si unajua tena si wabongo sometime.
kabadilishiwa gia hewani.
Ay, ilikuwa mziki. Mtu mzima, lakini mtu mzima alikuwa analeka mtoto mdogo yule. Anaitwa Abdalla, anaitwa Abdalla, ile jina la pembeni ndo silikumbuki vizuri.
Okay, sawa. Sasa bado tunaendelea na safari yetu. Ilikuwaje sasa ukaingia Tanzania?
Tanzania bana nilifika Mtukula pale, namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kutokana na pale Uganda, Kiswahili cha Kongo na cha Uganda kidogo ni vya tofauti. Uganda uzuri wake ukiongea Kiswahili wanajua wewe ni mwanajeshi aidha mtoto wa mwanajeshi. Kwa hiyo ilikuwa inanipa defense kubwa sana Kiswahili. Kwa hiyo ni inspire sana kwenda Tanzania kujifunza sana Swahili, naweza kusoma Swahili vizuri.
Ilikuwaje sasa kuingia Tanzania?
Bana Tanzania nimeingia, safari yangu nilianza ilikuwa ni Ijumaa kama kawaida. No, ilikuwa Alhamis by the way. Alhamis ndo nilianza hiyo safari. Ilikuwa ni saa 8 za jioni. Nikapanda hapo taxi, kwa lugha kawaida ni kama vile daladala, ambayo nimeipanda mpaka mpakani.
Wa Tanzania na Uganda. Sehemu panaitwa Mtukula. Mtukula. So kufika hapo Mtukula haikunikuwa ngumu sana, ijapokuwa sikuwa na passport wala kibali chochote. Yeah, hainikuwa ngumu kuingia katika nchi kwa sababu naweza nikasema asilimia kubwa mimi nilikuwa naonekana tu kabisa huyu Mtanzania. Yeah. Hiyo ni yani ni kidogo Mwenyezi Mungu alinijalia kwa hicho, na nilivyoingia Uganda hawakuwa na shaka na mimi. Hata nikiwa nikutana na Wakongo kidogo walikuwa yani wanashaka na mimi kwamba huyu hapa no, sio Mkongo. Hata hapa kwenye South Africa wananishakia. Sasa nikikutana nao ukimsalimia lugha yake anajua labda nimeisikiliza labda kwenye mwimbo au mtu kaniongelesha like that. No. So hivyo. Kwa mpakani hakukunisumbua sana Mtukula. Nikafika upande, nikaanza upande wa Uganda, nikaongea nao Kiganda, akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia mimi naenda kuona ndugu yangu nimesoma naye kwa hapo Bukoba. Na hata Bukoba sijafikaga. Unanielewa? Pale wakaniacha, nikafika upande wa Tanzania, bei, unaenda wapi? Nikamwambia naenda kuswali msikitini yule pale. Hapo mimi nishaangalia kwenye GPS najua msikiti uko wapi. Unanielewa? Kwa sababu already nilikuwa niko nishakuwa creative kwamba najua nikisema niende sehemu naanza kuverify barabara iko vipi. Yes. Kwa hiyo wala hawakuwa na shaka na mimi kwa sababu kwanza begi niliyokuja nayo ni begi la mgongoni. Kwa hiyo unajua Mtukula pale kuna hawa watu wa taxi. Sio taxi by the niseme boda boda ambao wa baiskeli. Kama za Tanga, kama ushawahi kufika Tanga hiyo. Kwa hiyo nikampaka begi langu mimi nikamwambia hii begi wewe niachie msikitini pale nakuja. Nakumbuka akaniambia nipe wewe ni Mganda nipe 5,000. Nikamwambia 5,000 za wapi kwanza unazosemea za Tanzania? Nikamwambia unajua 5,000 za Tanzania ni shilingi ngapi za Uganda? Acha upuuzi. Chukua 1,000. Akataka kujichanganya. Nikamwambia sikiliza wewe nipe begi langu nitafuta. Ah basi leta tia bukujero basi. Akaongea hivyo tia bukujero basi. Nikasema hapa pagumu. Fresh, chukua bukujero nenda. Kweli akaniacha msikitini, mimi nikavuka pale na mguu mpaka msikitini. Nikafika msikitini nikasali za raka zangu hizi mbili kama suna tu. Hapo nasema Mwenyezi Mungu nakoenda mimi, wewe tu nitangulie, safisha barabara hii. Lolote ninalokutana nalo basi nikifa wewe nitafutie pepo nzuri ambayo inanifaa mimi basi. Yaani kwamba mimi niko tayari kwa lolote, kwa sababu kisafiri kunakuwa kuna mawili, yani ufike salama au ufike mahututi au ufike maiti. Ya, hivyo hiyo ni kauli ya matraveler wote.
Sasa na labda pocket money ulikuwa umebeba kiasi gani ya ki Uganda?
Kiukweli kusema kweli, kutoka hapo Uganda mpaka kufika Tanzania hapa kimani yangu nakumbuka nilikuwa nimetoka South Sudan, Juba. Sasa panaitwa Juba. Nilikuwa nimetoka hapo nimepiga piga hela, nilikuwa na hela ndogo tu, nilikuwa na $450. Na nilikuwa na $450 ambayo ni cash.
Sasa Juba tena hapo ni wapi tena? Maana umetoka Kampala umeingia hapo boda ya kuingia Tanzania. Juba ni wapi? Ni Sudan. Sudani na Uganda pana umbali au yani ulienda pale kufanya nini?
Ni nchi nyingine unajua hapo kidogo nimeruka kidogo kutofautisha kwa sababu mimi nahesabu nchi ambazo niliishi lakini sio nilizofika.
Okay.
Kwa sababu ya Rwanda, Burundi nimeingia na Sudani, Kenya nimeingia, lakini hizo sio nimeishi. Nimeenda tu mwezi, miezi, hizo sihesabugu mimi. Yes. Nilikuwa nafanya already kwenye basi, nimefanya kwenye kampuni kama 4 5 kama sisahau hapo Uganda. Kampuni yangu ya kwanza ilikuwa ni Linki. Linki nimefanya nao kazi. Kampuni ya pili ilikuwa ni Kalita, nimefanya nao kazi. Na huyo bosi wangu amekufa naye, by the way Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Na kuna kampuni nyingine ambayo ilikuwa ni ya serikali ya Burundi inaitwa Otraco. Sidhani kama mpaka sasa hivi ipo. Lakini
Okay. Sasa ukaingia zako Tanzania. Mimi nataka sasa tuzungumze story ya Tanzania kwa sababu huko Uganda tumeshatembea sana. Yaani mpaka mtazamaji wetu sasa pale anaweza asijisikie vizuri.
Twende sasa Tanzania, uko zako Tanzania, umeingia na dola 450. Ikawaje maisha ya Tanzania na ulifikia fikia vipi?
Tanzania mimi nilivyoingia pale nikavuka mpaka nikapanda pale daladala. Sasa ndo nikaanza kujua sasa yani daladala ni nini. Nikapandia hapo msikiti, wanaojua Mtukula wanajua. Nikapandia msikitini pale pale, nilikuwa natoka hapo kwenye paka hapo stendi ili kwenda Bukoba. Ilikuwa nalipa kama sijui 2000 sijui 3000 kama hicho, kutoka pale mpaka wapi? Mpaka Bukoba. Yes.
Hiyo mwaka gani?
Hiyo sasa 2014, kwa sababu mimi nafika bado Kikwete yupo madarakani, ila ana mwaka mmoja ili atoke. Yes.
Okay, sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo nikapanda pale daladala nikaingia mpaka nani Bukoba. Ila kufika Bukoba pale ilikuwa kidogo kamtihani.
Ilikuwaje?
Kuna red block zaidi ya 7 sijui 6.
Na wewe hujavuka na pasipoti?
Sina pasipoti, sina kitambulisho chochote. Hapo kwanza nikajitosa. Ila sasa mimi ni mtu wa kucheza na mazingira, alafu already ilikuwa ni siku zangu, yani tayari nipo kwenye siku zangu za bahati na karibia, ujue.
Ijumaa.
Nakaribia Ijumaa. Kwa hiyo hapo sasa nikawa natembea kwenye riziki, yani katikati ya riziki. Unanielewa? Nipo katikati ya riziki. Kwa hiyo mwisho siku tukafika kwenye red block ya kwanza. Nikasikia kabisa Kiswahili. Afande akamuuliza, kuna watu wetu humo? Akamwambia, humu sidhani. Basi haina noma, tunafanyaje? Si unajua tena sheria za askari wetu wa Tanzania. Anampa mkono, anampa 5, vimeishia hapo. Tunaongezea, tunafika red block ya P. Akamuuliza tena, una mizigo gani? Akaambia, leo sina mzigo, fungua buti. Kule kafungua, akachungulia mpaka miguuni kule, hamna kitu. Hajaingia ndani yule, imagine. Alafu hapo mimi niliteke kwanza advice, nasema sasa hapa mimi kusema niingie, siwezi, mimi sikagi nyuma, nakaa mbele karibu na dereva. Alafu akianza, kwa sababu askari yote akianza anaingiaga, alafu angalii mbele, anaangaliaga nyuma, huyo mpaka mbele nyuma kule, anajua nyuma ndo kuna madhara. Hasa mimi naanzaga hapa kwa yaani akiingia nakutana na mimi hapo, hawezi kuniuliza, napita nyuma.
Bana, hiyo ni moja kati ya formula za wasafiri, au sio bwana? Sasa hivi badala ya kwenda kujificha nyuma kama una mazabe au kama labda mpango wako haufai, unakaa pale pale mbele pale.
Kaa mbele hapa akuone, yaani akikutana naye mkamrefu unacho hi hi hello hello, imeishia hapo. Mambo mambo ni hivyo, fresh imeishia hapo, unanielewa? Tukaenda tukavuka ya pili, ya tatu sasa ndikawa ngumu. Ya tatu tuliingiaga kabisa, yani mnaingia ndani pale, wanashusha kila kitu na nyinyi yote mnashuka. Ukiingia ndani lazima uwe na passport au uwe na kitambulisho. Kilichoniokoa pale, unajua kilikuwa nini mzee kazi?
Hapana.
Umeshuka kwenye gari hapa, naambia kuingia ndani passport au kitambulisho. Pale ni Kiswahili kinatumika, wote tunaelewana sasa.
Kiswahili kimenyoka.
Hapo sasa Kiswahili changu mimi sasa kipo kama kia wanajeshi wa Uganda.
Unajua yani, naweza nikasema kwamba katika nchi ambazo zina ulinzi mzuri na ulinzi uliokuwa wa hali ya juu, japokuwa hatuna vifaa, Tanzania yuko vizuri. Au sijui unaonaje wewe?
Sio naonaje? Yaani hiyo inaonekana namba moja East Africa Community, sehemu ambayo kuna ulinzi mkali Tanzania. Japokuwa maafisa wetu tu hawajawekea attention kwamba hapa inabidi tuwe na vifaa kama hichi kama hichi kama hichi. Na immigration, yani hii ni kwa niaba ya Tanzania yangu, naipenda mimi Tanzania yangu, ijapokuwa mimi ni traveler, lakini lazima nitoe hata na siri. Yes. Tanzania kuna uzembe mdogo ambao mdogo tu ambao upo mipakani, ni mdogo, lakini sisi ndo tunaongoza kwa ulinzi mkali. Ni mdogo tu ambao uko pale. Unatokea, unajua Immigration yoyote ile. Mimi sijawahi kuwa na sijawahi kufanya hata training ya immigration. Lakini mimi nikikuangalia tu usoni najua kabisa huyu anatokea sehemu gani. Naweza nikasema sio uzembe wa askari zetu, labda huruma na upendo umezidi.
Ya mimi hata mimi sina imani kwenye uzembe. Ila tu mimi nachofahamu umeona kwenye askari wetu sio wote. Wapo baadhi ambao wanakula rushwa. Hicho nakifahamu, lakini sio wote. Unajua, lakini wapo ambao kidogo wana hiyo ndo labda ndo uzembe wenyewe, lakini apart from that najua jeshi la nyumbani Tanzania liko limenyooka sana na liko madhubuti sana, japokuwa kitu kingine ambacho tuna lack sisi ni vifaa. Sijui kama nitakuwa naeleweka, lakini mimi nazungumzia kwenye upande huu.
Hapo kwa kweli ni ukweli, ni vifaa hatujakuwa sana kisasa, yani kiteknolojia kama wenzetu bado kidogo. Japokuwa kuna baadhi ya vitu naona maneno wanavirekebisha pole pole, ila bado, ila at least tuendelee kukaza kaza mbele.
Katika kupita kwako umetoka sasa boda, umetoka Uganda boda, unaelekea Bukoba mjini. Roadblock ya kwanza ukapita vizuri, ya pili ukapita vizuri, ya tatu unasema gari kapikiwa pembeni, mnashuka mmoja mmoja na vitu vyako, una nani. Je, ulipita pita vipi pale kwenye hiyo roadblock? Ulitulishia hapo?
Okay, sasa hapo nilichokifanya cha kwanza, nilikuwa niko na begi la mgongoni. Kweli nikashuka na begi langu la mgongoni. Sasa kipindi kile wanakuambia shika mzigo wako na kitambulisho chako ingie kwenye nini? Kwenye gari. Kumbuka mimi pale sasa kilichonisaidia pale, kwanza kulikuwa kuna Waganda ambao kama watatu sijui wanne walikuwepo pale. Alafu bahati mbaya, bahati nzuri iliyonisaidia mimi, yani kwao bahati mbaya, mimi kwangu ilikuwa bahati nzuri. Walikuwa wanakula kitu kinaitwa mairungi, edha miraa, edha kwa Uganda inaitwa gati almaruf. Sasa mimi nikaona wa kwanza kaingia akaonyesha kitambulisho chake, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano akawa hana, afu ni mwanamke. Akamwambia kitambulisho chako, akamwambia kitambulisho tena? Mimi kitambulisho mimi ninacho. Mnajua nimezaliwa mwaka gani? Uniulize kitambulisho mimi kwa umri wangu kweli? Kwa nchi yangu au nataka kunifanya nini? Mimi naenda kwa mwanangu, naenda tena alikuwa haende Bukoba, anaenda Kagera.
Bi mkubwa.
Bi mkubwa anatomboka, na niko na watoto wangu hao hapa, nao mtaomba vitambulisho.
Ya kutomboka ni kuongea jamani, ha?
Nimebadilisha lugha hapo kidogo. Mtanisamee, lugha nyingi kichwani.
Kwa Wakongomani akisema anatomboka ina maana kwamba anazungumza, yani anaongea, anafunguka.
Yaani anaongea kwa hasira.
Aha.
Unanielewa?
Maana bwana wa Tanzania wanakuwa waelewi.
Bana, unanielewa bana? Mcha siku pala kokea. Akaona mama bana, hebu watoto wake piteni. Unanielewa? Wewe watoto wako, wanangu tenda nikatangulia. Afu nami kwenye msura wa watoto nikapita. Sina kitu.
Kwa hiyo ukajiunga na mama.
Ndani. Haya mama na watoto wake wapite. Mimi na mimi yule kwenye msururu. Alafu hilo nikawa kama namba mbili, baki alikuwa na watoto wanne. Nani leo? Mimi nafahamu.
Hiyo ilikuwa kali sana hiyo.
Mimi ndio hapa nabaki.
Siku gani hiyo? Ijumaa au?
Bado hatujengei Ijumaa, ndio tunaitafuta Ijumaa Alhamisi. Nani leo? Ambia ingia ndani na watoto wao. Ambia wanangu hebu tuingie kwenye gari, achana na pote. Yaani unajua mtu yaani anajiamini si kwa kwake, ipo kwao, anajua hawezi kufanya chochote. Watoto wangu mpandeni tu.
Lakini mama alikuwa ni Mtanzania.
Mama Mtanzania piwa. Piwa, ila sasa asilimia kubwa hiyo Bukoba yote, Kagera wote wanaishi pale. Kuna kabila inaitwa Walalo, ndio unanielewa, wako Uganda. Kuna Wanyangole wapo Uganda, unanielewa. Kuna Wanyarwanda pale wanatokea Rwanda, unaona wanaitwa Wahutu.
Wale wafugaji wa ng'ombe. Alafu kuna wa kabila ya Burundi wanaitwa kabila gani wale? Nao wako pale. Bukoba ile inabeba kabila nyingi. Ndio maana ukisikiliza Kihaya kama unajua Kiganda, Muhaya aweze kaongea mbele yako. Eza Muganda aweze kaongea mbele ya Muhaya. Lugha zile zipo kama semi, yani zinapishana kidogo kidogo tu, lakini zote ni moja. Na
Mimi sijawahi kufika Bukoba, lakini na imani ipo siku nitaenda kutembea. Ha?
Bukoba ni kali, ni nzuri. Yaani Kihaya, Kinyarwanda, Kinyangole, Kinyarwanda, Kirundi, same language. Ni lugha hii, sema umetofautiana mautu lafudhi ile ndogo ndogo, ila ni moja.
Kama Chewa na Chewa ya Zambia na Chewa ya Malawi.
Malawi iko hivyo, ni kimoja, ila lafudhi tu na baadhi ya vitu kubadilisha kidogo, lakini wanaelewana.
Okay, kwa hiyo ukaingia kwenye gari na bi mkubwa yule. Kama ukaingia kama mtoto wa
Hapo nikapata na kibali, nikajipa na kibali kabisa.
safari na mziki. Na katika wale watoto labda hamna hata mmoja alisema huyu mbona sio hapa.
Si mko kwenye line. Sipo kwenye line. Yaani unajua ukipita mbele mtoto hasemi, haongei. Yaani askari anakuja tu anakubana mgongoni, anapita, na pita, na pita, stop. Wengine wote wakubwa. Sasa wewe kama wewe ukisema mtoto yule lazima akuulize, lazima kwanza muulize na mtoto wako huyu hapana. Lakini unaona hizi kama eji moja zinaendana, lazima zote wazisukume ndani. Tukaingia hapo, ikawa chasi yangu kuingia hapo
Road block ya tatu hiyo.
red block ya tatu. Nikasema afadhali tumepanda hapo, bado roho haijakaa kichwa, yani haijakaa. Najiuliza sijui hiyo njia, najua paka tufike huko Dar es Salaam tutasimamisha mara ngapi, nanielewa. Kasema basi sawa, vyovyote vile mimi nishaamua. Tukapanda ya tatu, tukafika ya nne. Ya nne askari yule hakuongea chochote, aliongea tu na dereva. Sijui walifanya fanyianaje. Walimaliza nao wenyewe kama wenyewe. Sisi tukapita. Tukafika ya mwisho, yani hatukuulizwa chochote, ni traffic tu. Ndio akamaliza na dereva, sisi tunaendelea na safari yetu mpaka Bukoba stand. Bukoba stand nakumbuka mimi naingia pale niko na simu mbili. Moja ni Nokia, no, ni Tecno, sijui kipindi kile ni S7, sijui R7. Yeah, kitu kama hicho, R7 au S7, vi smartphone vidogo hivi. Ndo naingia navyo viwili, unanielewa? Kwa mwisho wa siku pale nikaona hizi pesa ambazo niko nazo hapa kuzichange kwanza, nikatafuta sehemu wana change pesa, hamna. Ikabidi mimi niongee na nani, na dereva wa basi moja zinaitwa hizi Osaka.
Osaka naijua hiyo.
Osaka, akaniambia no, hapa mwanangu, hapa lazima upate tu hela. Nikienda kuna kampuni moja ilikuwa inaitwa RS. Kulikuwa kuna jamaa fulani afu kama ni ndugu yako, yani kama mnafanana fanana hivyo hivyo.
Pacha wangu.
Yani kazi kama nikampa story, nikamwambia unajua, akaniambia unajua mimi hapa nakupa tiketi, nakupa ni 50,000 mpaka Dar es Salaam. Fresh. Nikamwambia fresh. Akaniambia fresh. Yani haamini kama nampa smartphone hujui. Yani ananipa tiketi. Kipindi kile kuingia Dar es Salaam ni kama 60,000 na 60,000
Kutokea Bukoba hiyo.
kutokea Bukoba mpaka Dar es Salaam. Hapo mimi sijui ni safari yani ni umbali, yani safari ya umbali gani? Sijui.
Ya first time hiyo.
First time. Nikasema fresh. Akanipa kweli 50,000 huu. Na nielewa, na simu na tiketi, simu yangu akabaki, nikabaki na simu nyingine. Ndo hapo sasa nikaanza communication na jamaa mmoja. Yule mtoto wa waziri, nikampigia simu yake ikawa haipo. Unanielewa?
Edwin. Nikampigiaga simu ya jamaa yule wa Mnyamwezi yule wa Tabora. Akaniambia sasa ndugu yangu, mimi sasa hivi niko na mimi niko safarini, natoka Dar es Salaam naenda Tabora. Nikamwambia mimi ndo nimeshapanda, yani nishakata tiketi, naondoka asubuhi kuelekea wapi sijui pa kufikia. Akaniambia wewe nenda tu, tutajua huko huko ukishafika. Tanzania wote ni wamoja. Nikaona hapa pagumu. Nikasema fresh, nenda. Mimi mwenyewe nasepa. Nikakalia basi asubuhi saa 11 tukalianza. Wala ya Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka nafika Dar es Salaam sikusumbuliwa. Tulienda tukalala Morogoro. Morogoro tukafika pale tukalala kwenye sio stendi mule Msamvu, tukalala pembeni, lakini sasa pembeni yake zaidi kulikuwa kuna ngoma zile za kigodoro zile. Hapo ndo mara yangu ya kwanza. Unaweza kuamini mpaka nafika pale nilikuwa already nimeshatumia kama 10,000 barabarani. Ile 40,000 ilibaki Morogoro. Ilibakije ujana. Maajabu ya Mtaliano. Nikaona kabisa hii, nikaona kabisa hapa Tanzania na Mwitaliano hawaingilia Mtanzania na maajabu. Nikaona watoto wamemwaga dera. Dera ziko zinapuchuka puchuka pale, nikasema ya. Sasa nikaona watu wanaenda tia kwa hela, mimi nikajua labda ukitia kwa hela yule unampa hela utaondoka naye. Nikatia la kwanza 5,000 tano zote zikaisha. Mwisho wa siku sikuona hata mtu.
Kwa hiyo ukakutana na madada wa Kitanzania wamekula dera
Hela zote mpaka nikataka nitamani nitoe kwa hata hela za dola ni wapi, lakini sikuambilia. Nikasema fresh. Asubuhi yake pale akatulazimisha tukae kwenye basi saa 11. Basi naondoka. Saa 11 kweli tukapanda kwenye basi, basi likaanza safari. Saa 3 asubuhi tuko Ubungo hapo bus terminal. Saa 3 ilikuwa Sunday, ndo tunaingia, ni Jumapili. Ndo mimi naingia Dar es Salaam Tanzania mara ya kwanza, the first time.
mara ya kwanza hiyo. Mwaka gani hiyo?
Hiyo sasa ilikuwa mwaka 2014 sijui. Kitu kama hicho. 2014. Si ndo Kikwete alitoka 2015? 2014. Mimi ndo naingia. Jumapili, sikumbuki tarehe. Alafu pesa ambazo nilikuwa nabaki nazo pale ni dola, ambazo hizo dola ni elfu ni nani ni 450.
450.
Ambazo zile 450 hujui nilikuwa nimeziweka wapi kwani? Sio na begi za kuvaa mgongoni. Hizi mikono zake. Ndio nimepasua moja alafu ziko hapa. Sasa si mabalia tena, tushajua tena tekniki nyingi ziko hapa kwenye mfuko. Hapa kwenye mkono huu. Ndio naingia saa 3. Saa 3 pale tunashuka, naambia Dar es Salaam ndo hii. Unajua kwenye basi safari ya mwendo mrefu tayari mnakuwa mshatengeneza marafiki. Sasa pale kila mtu anakuwa anasubiria mwenyeji wake kuja kufanyaje? Kumpokea. Na ambao wanajua sehemu wanaenda wanaenda. Mwisho wa siku mimi pale nikabaki peke yangu.
Ubungo hiyo.
Ubungo. Nikasema hapa nimeingia cha kike. Nikiingia kwenye simu yangu, nikiingia Google. Unaweza kama ni kitu ambacho naweza kusearch cha kwanza, nikaangalia Wakongo wanaishi sehemu gani sasa Dar es Salaam. Wakaniletea Kinondoni. Unanielewa? Nikasema kunitenda baadaye, ila niende kwanza Dar es Salaam. Kwa sababu kwa nini niende Dar es Salaam? Nishafika Dar es Salaam, niko Ubungo, lakini nasema lazima nifike kwanza Dar es Salaam. Sababu gani? Unajua Uganda ina tabia moja. Ukiwa unatoka kwa mfano unaishi Dar es Salaam, na ni Dar es Salaam. Alafu wewe unaishi labda tuseme Mbezi. Unaona?
Hapo sasa unachanganya Dar es Salaam ni Dar es Salaam.
Nisikilize sasa. Tuseme wewe uko Dar es Salaam, lakini Dar es Salaam si ndo unaishi Mbezi.
Ndio.
Mwingine anaishi Gongo la Mboto, mwingine anaishi Mbagala, mwingine anaishi Kigamboni.
Ndio. Ndio.
Ila daladala zikianza kuimba hazimbaki kwamba tunaenda Posta au Kariakoo.
Ni Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Sasa ndo Kampala walivyo taxi.
Oh, kwa Kampala sasa.
Kampala. Kwamba pia unaishi pembeni ya mji. Yaani ya tuseme hiyo posta au Kariakoo. Wote wanaimbaga tunaenda Kariakoo, Kariakoo. Kwa hiyo ukishafika Kariakoo ndo utajua uende wapi. Unanielewa? Kwa hiyo mimi nikanajua hiyo mind, yani kama hiyo system ndo ipo wapi? Ipo Tanzania. Mimi nikasema saa 3 hii ngoja kwanza nioge nibadilishe nguo. Na begi langu kweli nikaingia mule pale, kulikuwa kuna choo cha kulipia. Ukifika jengo la bidii alikuwa hapa, alafu kulikuwa kuna choo kiko hapa. Nishafanya sana kazi hapo. Alafu kuna choo kiko hapo kwa kinaitwa choo cha utawala.
Ubungo hiyo.
Bungo. Hakuna mpuzi ambaye anijui, mpiga debe, sijui mwizi, sijui nani wa. Wanamjua kabisa yule Jagwa. What?
Kwa hiyo kutoka Uganda kuitwa Kaboi Kaswahili, umeingia Tanzania sasa unatumia jina la,
Kaswahili. Ikaa Jagwa.
ukawa unaenda kama Jagwa sasa. Kwa nini Jagwa?
Itakuja baadaye. Unanielewa bana? Kwa hiyo siku pale nikaenda nikaoga, nikatoka nje ya stendi. Kipindi kile wanalipia sijui 200.
Ilikuwa 200.
200 kuingia. Kwa mimi nikatoka ndani, sina tiketi, nikatoka ndani. Kufika nikakutana na wajamaa wa bajaji. Nikamwambia jamaa wa bajaji, wewe vipi? Akaniambia poa, wapi? Nikamwambia Dar es Salaam. Akajua ili ng'ombe hili. Tena akamwambia wenzake kabisa, oya, mimi nishapata ng'ombe langu hapa, mimi nasepa, sirudi kijiweni. Hata mimi najua labda ng'ombe ni abiria. Ila Dar es Salaam.
Wakutana na wabongo sasa.
Hapa sasa nikutana na mbongo original, nani anaita mbongo? Na nikajua kwa nini mbongo.
Anakuita ng'ombe.
Wameshapata ng'ombe langu hapa mwanangu, mimi ndo sirudi kijiweni. Akaniambia 30,000. Nikasema
Yaani uko Ubungo bana, jamaa yuko Ubungo, umeona bwana, Dar es Salaam, ametoka nje anaulizia bajaji, anawaambia nataka kwenda Dar es Salaam.
niko Bongo. Yeah.
Dereva wa bajaji au sio bwana, anawaambia wenzake nimeshapata ng'ombe, niko na ng'ombe langu. Kwa hiyo sasa pale ikawaje, akakuchaji 30,000. Ikawa vipi tena hapo?
Yaani yule ilikuwa sio zamu yake, unajua Dar es Salaam kuna kijiwe kipindi na zamu yake. Sasa yule sio zamu yake, aka bana mimi nimepata ng'ombe langu hapa, mimi sirudi kijiweni.
Wanakaa foleni.
Mimi naondoka na ile ng'ombe nalipeleka afu sirudi. Sasa mimi nikasema ng'ombe, lakini ng'ombe si mnyama. Nikasema labda ndo kauli lao wa Tanzania. Unanielewa?
Bwana, kama unavyosikia umeona bwana hapa Shakur amepitia majanga mengi, amepitia story yake ambayo iko very interesting. Naomba nikate part 3, umeona tutaendelea tena na bwana Shakur kwenye episode inayofuata ambayo itakuwa ni part 4, na imani tutakuwa tumemaliza, lakini tumeishia pale kwamba ng'ombe, yeye kaitwa ng'ombe na dereva wa bajaji, lakini hajui, anasema labda huenda abiria Tanzania wanaitwa mang'ombe. Usiache kufuatilia kipindi kinachofuatia part 4, na kuendeshea kipindi chako naitwa Emzona Classic aka Kazi Kazi, niko na Shakur aka wanamuita Kaboi Kaswahili, au sio bwana? Salute sana, nawapenda sana. Usiache kulike, usiache kucomment na usiache kusubscribe. Asante.